Bismillahi rahmani rahim. Ikiwa ni leo siku ya Alhamis, miongoni mwa siku tukufu ambapo siku kama hii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameitolea maelezo kutokamana na matukufu yanayopatikana katika siku hii ya leo. Ndipo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya kuwa tuftahu abwabul janna yaumal ithnaini wa yaumal khamis. Mtume anasema milango ya pepo hufunguliwa katika siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi kama hii ya leo, siku ya Alhamisi. Kwa hiyo katika hizi siku mbili milango ya pepo hufunguliwa, na ukisikia milango ya pepo hufunguliwa, bi maana mtu anatakikana aingie katika mlango kama huo. Kwa hii ni ofa ambayo Allah tabaraka wa taala ameitoa kwa waja wake katika hizi siku mbili, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Milango ya pepo hufunguliwa, bimaana waumini waingie katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika Rasulullahi anaendelea kusema fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'an. Katika hizi siku mbili, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, Allah tabaraka wa taala anatoa ofa moja kubwa kwamba anasamehe madhambi kwa kila mja, kila Muislamu anamsamehe madhambi yake ikiwa huyo Muislamu hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Allah anasamehe madhambi katika siku hizi mbili ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Sharti ili usamehewe madhambi usiwe ni mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hayo madhambi unasamehewa pasi na kuomba toba. Kuna madhambi mengine mpaka uombe toba, lakini madhambi mengine unasamehewa pasi na kuomba toba katika hizi siku mbili. Illa rajulan, Mtume akasema isipokuwa mtu mmoja, huyu mtu hatoingia katika msamaha wa Allah, hatoingia kabisa. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye hatoingia katika msamaha wa Allah, isipokuwa mtu ambaye yeye na ndugu yake mwingine shahnaan, kuna mfundo, yani kuna mfundo, kuna chuki, hawazungumzi, hawaelewani, wanateta. Huyo mtu mwenye kuteta na mwenzake hatoingia katika msamaha wa Allah katika hizi siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Hawatoingia katika msamaha wa Allah mpaka tu pale watakapokuwa wanaelewana na ndugu yake, anaelewana na ndugu yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, napenda kutoa nasaha na ukumbusho katika hizi siku mbili, yaumul khamisi wa yaumul ithnain, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu ni siku tukufu. Ndiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake siku hizi mbili hazipiti illa wa huwa swaimu, isipokuwa akiwa yeye amefunga. Siku hizi mbili Mtume alikuwa anafunga. Ndio kuna sunna ya kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, hizi siku mbili tuzitendee haki yake kwa kufanya mema, na miongoni mwa mema ni kujishughulisha.